Wakuu wa shule za JWTZ waweka maazimio kuboresha elimu. Wakuu wa shule zinazomilikiwa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ wameweka maazimio 8 yenye lengo la kuboresha shule hizo ili kukidhi mahitaji na mwongozo wa Amiri Jeshi Mkuu Daktari John Pombe Joseph Magufuli kuwa nchi ya viwanda na uchumi wa kati kwa kuzalisha wahitimu wanaoendana na mtazamo huo. Akiongea katika kikao cha utendaji na wakuu hao wa shule kilichofanyika makao makuu ya JWTZ jijini Dar es Salaam, mkuu wa mafunzo na utendaji kivita Meja Jenerali Alfred Kapinga amewataka kuwa wabunifu kwa kuwaongezea wanafunzi wao ujuzi wa fani zinazozunguka maeneo ya shule hizo kama ndege, boti, kilimo, magari na michezo. Aliongeza kuwa shule za jeshi zina mazingira mazuri ya kujifunzia wakiwemo walimu, wanajeshi, hivyo lazima kuwe na utofauti wa namna ya utoaji wa elimu, hasa swala la nidhamu inayotokana na misingi ya kijeshi.
Kwa mtazamo wa afande CDF, nataka shule ziende fanya kazi vizuri kwa nidhamu nzuri, zikionyesha image ya jeshi kwa wanafunzi. Kama tulivyosema kwamba kila shule iwe na identity, ionekane, kila shule iwe na utambulisho wake, kwamba ukisema Mafinga maana yake nini, ukisema Ngerengere maana yake nini, kila mmoja awe na identity ya kwake. Ukisema Nyuki Zanzibar kule, ukisema Alhamisi Camp, uwe na watu wajue kwamba Pemba kuna Alhamisi Camp. Kila mmoja Zanzibar kule ajue kwamba kuna Alhamisi Camp iko Pemba. Kama nataka ajiri walimu wengine, mpata walimu wazuri wenye sifa. You've got authority to hire, you've got authority to fire.
Wakuu hao wa shule za JWTZ wameahidi kufanyia kazi maazimio hayo ikiwa ni utekelezaji wa maagizo ya mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Venance Mabeyo ili kurejesha sifa na majina ya shule za jeshi kwa kupata matokeo bora na kufuta daraja 0 na daraja la 4 katika matokeo ya kidato cha 4 na 6. Meja Ernest Sikaponda, mkuu wa shule ya Kawawa, Meja Esau Rusulo, mkuu wa shule ya Alhamis Kempu Pemba, na Luteni Kanali Lawrence Mgongolo, mkuu wa shule ya Kigamboni, wamezungumza kwa upande wao.
Mungu tumefanya vizuri kwa sababu kwanza ni mara yetu ya kwanza, lakini katika kuwa wa kwanza au kufanya mtihani ya form 4 vijana wetu wamejitahidi, na hii yote ni kwa sababu ya mashirikiano mazuri yaliyopo kati ya wanafunzi na walimu, wanajituma kwa pamoja. Pia kumekuwa na mashirikiano mazuri kabisa na wazazi wa Pemba, wanakuwa na mwamko mkubwa sana kuhusu kuchangia mawazo, mali kwa ajili ya vijana wao hasa katika masuala ya elimu.
Tulikuwa tunatambulika kwa nidhamu bora na michezo na pia taaluma, lakini tulishuka kidogo kitaaluma, lakini baada ya kupata semina hii naahidi kwamba michezo tutaisisitiza, nidhamu tutaisisitiza na pia taaluma tutainyanyua kama inavyopaswa.
Kwa jeshi, kwa matokeo mazuri tutakuwa tumejengea heshima jeshi, na ndiyo dira na malengo ya jeshi kutoa elimu bora kwa raia na vijana waliotuzunguka katika makambi. Kwa hiyo tutajitahidi kutoa matokeo mazuri ili tujengee heshima jeshi.
Kwa hiyo tumeweza kufanya vizuri sana kwa upande wa A level, tumefaulu kwa 100% kwa muda wa miaka 5 mfululizo. Hatujawahi kupata division 4 wala sifuri. Kwa upande wa O level tumeshaingiza business ya kuondoa division 4. Kwa mfano mwaka huu hatuna sifuri, na kuanzia mwaka kesho kuendelea division 4 tunahakikisha inaondoka.